Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea visiwani Zanzibar kuelekea sikukuu ya Eid al-Hajj, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja RC Ayub Mohamed Mahmud ametoa utaratibu katika mkoa wa Kaskazini ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuongoza swala na baraza la Eid al-Hajj katika mkoa huo wa Kaskazini Unguja.
Tunao utaratibu ambao tunaendelea nao katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja, ambao ni kuhakikisha kwamba sherehe zote za Idi, kwa maana ya sherehe za Kiislamu, zitasherekewa kwa kuzingatia mila, silka na desturi za Kiislamu katika viwanja vyote. Niombe tu kuwakumbusha kwamba viwanja vyote havitaruhusiwa kupiga mziki katika kipindi hicho, lakini vile vile niwakumbushe vile vile kwamba vivazi, matendo, mienendo ya wananchi wote katika maeneo hayo, hasa kwa lengo la kusherehekea sikukuu ya Eid al-Hajj, iendane na matakwa ya mila ya Kiislamu. Hilo tunalifanya ili kuepusha mgongano wa kimaslahi katika sherehe hiyo. Tunaamini kwa kuwa Zanzibar ina wananchi wenye mchanganyiko wa dini mbalimbali, haikatazwi hata wasiokuwa Waislamu kushiriki kwenye sherehe hizi za Eid al-Hajj, ili mradi wazingatie matakwa na utaratibu uliowekwa. Na katika sherehe hizo, katika mkoa wetu wa Kaskazini Unguja kutakuwa na viwanja 29. Kati ya viwanja hivyo 12 viko wilaya ya Kaskazini A na 17 viko katika wilaya ya Kaskazini B. Hivyo kwa mwaka huu wa 2022 mkoa wa Kaskazini Unguja katika wilaya ya Kaskazini A Unguja ndiyo mwenyeji wa swala na baraza la Eid al-Hajj kwa mwaka huu. Katika utekelezaji wa jambo hilo, wilaya ya Kaskazini A ndani ya mkoa wa Kaskazini Unguja imeteuliwa msikiti wa Ijitimai Kidoti kuwa ndio mahali pa kuswali swala ya Idi. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwaalika Waislamu wote wa wilaya ya Kaskazini A, wilaya ya Kaskazini B na wa wilaya za jirani kuungana na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi katika swala ya Eid al-Hajj hapo Kidoti. Ndugu wananchi, sisi ndio wenyeji wa swala na baraza la Idi kwa mwaka huu. Hivyo niwatie shime na kuwaomba sana tushiriki kwa wingi katika kuunga mkono maamuzi haya ya serikali kwa upande wetu Waislamu wa Kaskazini A Unguja. Vile vile kama utaratibu ulivyo, kutakuwa na baraza la Idi ambalo litafanyika katika eneo la Chuo cha Amali Mkokotoni. Kwa wale ambao wamepatiwa kadi maalum za kuingia kwenye eneo hilo la baraza la Idi, wanaombwa kufika kwa wakati. Lakini kwa upande wa swala ya Eid al-Hajj, wale wote watakaoshiriki wanaombwa kufika saa 12 kamili za asubuhi katika eneo la Kidoti, msikiti wa Ijitimai, ili kushiriki swala ya Eid al-Hajj na viongozi mbalimbali wa kitaifa. Baada ya mazungumzo hayo, sasa nipende kuwatakia Idi njema wananchi wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Idi Mubarak, kullu am wa antum bikhair.